Mambo vipi Tanzania, karibu sana katika chaneli yetu hii ni Zantime. Mimi ni Amina Lumwecha, karibu sana na leo katika wakati mwingine kabisa niko na mgeni hapa katika kipindi chetu, mtakwenda kumfahamu hapo baadaye kidogo. Nikwambie karibu sana katika kipindi chetu hichi siku ya leo, kuwa nasi mwanzo hadi kufikia tamati ya kipindi hichi. Kwanza kabisa nikwambie karibu sana, jisikie uko nyumbani, jisikie huru kabisa, na nikwambie karibu sana katika kipindi chetu hapa. Na kwanza kabisa, kwa kwanza ningependa ujitambulishe jina lako, lakini pia nafasi yako uliokuwa nayo.
Asante sana ndugu mtangazaji kwa kunipa fursa hii ya kuweza kujitambulisha siku ya leo hii. Mimi kwa majina naitwa Hamiar Ali Mohamed, ila jina langu la sanaa natumia kama Hamkorwa Mpemba.
Tukianza katika safari yako ya uigizaji na jina lako hilo ambalo umechagua, hilo ni jina kwanza ulolichagua, ni umelichagua wewe mwenyewe au kuna mtu labda alikuchagulia?
Hakuna, hili ni jina langu mwenyewe. Kama nilivyokuambia naitwa Hamiar Ali Mohamed, basi limekuja pale pale, isipokuwa nimebagua baadhi ya spelling.
Ndio,
Hilo ni jina langu, sikupewa isipokuwa nimechagua.
sawa sawa, wewe mwenyewe. Tukianza katika safari yako ya uigizaji, naomba unielezee ilianzaje anzaje mpaka ukajigundua kwa wewe una kipaji cha kuigiza. Ni mtu tu alitoka akakwambia au ni wewe binafsi ulijijua kwa mimi nina kipaji cha uigizaji? Ilianzaje safari yako?
Safari yangu mimi ya uigizaji, ndugu mtangazaji, nilijibaini kama mimi naweza kufanya kitu fulani, na nikaanza kufanya mdogo mdogo, tangia nafanyia kwa simu Nokia za bata, ila baadaye nikaona haijatosha, nikaanza kuingia katika makundi ya sanaa na nikafanya kundi moja linaitwa la sanaa linaitwa Tausi Artist Group. Hilo nilitumikia ndani ya mwaka mmoja na nusu ili kuweza kupata mwongozo vipi sanaa inapotakiwa iwe kwenye, yani kwa mfano tuchukulie kama kwenye upokeaji wa simu. Baada hapo tena nikaanza kujitafuta sasa, wapi nifanye kazi.
Ndio. Na tukiangalia katika nyanja za uigizaji zipo ama namna ya uigizaji, kuna namna mbalimbali ya kuigiza. Unaweza kuigiza kama mchekeshaji, unaweza kuigiza kama mtu serious, unaweza kuigiza namna mbalimbali. Unapenda kuigiza kwenye nafasi gani ama unapenda ukae kwenye nafasi gani katika uigizaji?
Kwanza hapo labda nikuweke wazi, sanaa kama sanaa inakuwa inabeba mambo mengi, na msanii kama msanii anatakiwa awe yeye ni creator, aweze yani aweze kubuni vitu tofauti tofauti.
Creative. Ndio.
Mimi kama mimi nacheza serious comedy, lakini kama utanipa scene ya serious nikucheze, naweza kuicheza bila kipingamizi chochote, kwa sababu yes, kwa sababu ni confidence, kila kitu ni confidence.
Kwa hiyo una uwezo wa kureact ukawa serious, lakini pia ukawa unacheka. Ndio.
Unaweza ukatoka kwenye serious ukaingia kwenye comedy, na unaweza kutoka kwenye comedy ukaingia kwenye serious, kwa sababu ile ni sanaa. Sanaa ina tabia ya kugeuka geuka, ndio maana ukaona watu wengine ni wanaume lakini wanacheza kama wanawake.
Mara ya kwanza kabisa wakati unaigiza movie yako ya mwanzo ama sini ya mwanzo ambayo ulikuwa ukiigiza, ilikupa ugumu gani kwa mara ya kwanza kabisa ukiwa unaigiza?
Mara ya kwanza ambapo naanza kuigiza, bwana, leo hii mimi namulikwa kamera kwa mara ya kwanza
Ndio.
na usanii wangu ama na mazungumzo yangu, basi mimi nilishindwa hata kuzungumza. Ipo hivyo, kwa sababu kamera kama huna confidence nayo kwa awali au kwa mara ya kwanza, basi inakuwa kidogo ni ngumu sana kuweza kuitendea haki.
Kuzungumza. Kwa mara ya kwanza ni changamoto. Kwa hiyo uliweza kujicontrol vipi ama ulijihamasisha vipi ili uweze katika mara ya kwanza kabisa wakati unajaribu?
Hiyo ilikuwa tena ni kazi ya director.
Ndio.
Director ndio alikuwa akiniongoza, bwana, twende hivi, twende hivi. Nilipigwa kati nyingi sana, zungumza mpaka hapa, twende mpaka hapa, twende mpaka hapa, alimradi ile jambo liweze kuhiti.
Ndio. Tukija katika upande wa kazi ama uwajibikaji, wewe binafsi huwa unatumia njia gani ama kitu gani kinakupa nguvu katika kukuhamasisha wewe kutenda kazi zako za uigizaji?
Kitu kikubwa ambacho kinanipa mimi niweze kufanya kazi kiufanisi, kwanza ni respect.
Ndio.
Unapokuwa kwenye kazi, respect, yani heshima. Unapokuwa na heshima, basi mimi pale napata nguvu ya kuweza kufanya kazi. Lakini kama tupo kila mmoja na lake, Msikilizi director, mimi hapo siwezi kufanya kazi kama
Ilishawahi kukutokea labda comments yoyote ile mtu akacomment kwamba pengine ikawa kidogo haipo vizuri kwako ama uliipokea kitofauti ikakupelekea wewe kukubadilisha ama kukuboresha zaidi?
hiyo.
Ulishawahi kupokea comment yoyote ile?
Ni nyingi sana.
Ndio.
Kama nitakuhesabia basi hapa tuchukue madaftari matatu tuweze kunoti.
Ni nyingi sana.
Ni nyingi sana.
Na ziliweza kubadilisha vipi kutoka katika udhaifu na kukufanya uwe mkomavu zaidi?
Comment ambazo zinakuja asilimia nyingi, tuzungumze ukweli, nashukuru kwa sijawahi kupata comment ya matusi wala comment ya kudharauliwa, isipokuwa comment zinapokuja kiupande wangu mimi zinakuja comment ambazo ni za kunipa moyo, bwana endelea, utafika, unaweza. Fahamu, ipo kama hivyo.
Ndio. Watu wengi katika dunia hii ya leo ama katika nyakati ya sasa hivi wanaamini kwamba filamu mara nyingi imekusanya vitu ambavyo haviendani na jamii, yani vinakiuka maadili ya kijamii. Wewe kama muigizaji unalipokeaje hili?
Ni kweli kwa sababu kila mmoja ana tasnia yake ya sanaa anavyoiendesha, kwa sababu sote hatuwezi tukawa sawa.
Ndio.
Ninachokifanya mimi sicho anachokifanya yule. Wapo watu ambao wanafanya staili hiyo na wapo watu ambao wanafanya staili nyingine, lakini sisi kama sisi basi tunabeba sana mambo ambayo yapo katika jamii ambayo yanafanyika, sisi tunaamua tuelezee kwa njia hiyo ya maigizo, lakini sio kama tunakiuka maadili.
Unataka kuambia nini wale ambao wana imani potofu juu ya uigizaji?
Maneno yangu mimi kwa wale ambao wana imani potofu kwa uigizaji, basi naambia kwanza uondoe hiyo imani, kwa sababu sanaa kama sanaa ni kazi kama kazi, vile vile sanaa kama sanaa ni ajira, na unapojiona una kipaji cha kitu fulani, basi inatakiwa uweze kukiendesha kile kipaji chako, kwa sababu kipaji chako ndiyo ajira yako.
Ndio.
Fahamu? Unaweza ukasoma ukafika hata diploma, degree, ukaona kwenda zako, lakini sasa bila ya kipaji fulani pana uwezekano hata usipate ajira ya kuweza kukujali. Lakini kama una kipaji cha aina yoyote, inawezekana ukakosa ajira ya elimu, lakini ukapata ajira ya fani yako ambayo unayo wewe mwenyewe.
Kwa mpaka hapo ulipofika katika nafasi yako ya uigizaji, na imani kwamba una matumaini makubwa ama una ndoto kubwa za mbeleni baada ya miaka miwili, mitatu, minne mpaka mitano hadi kuendelea.
Yes.
Tumaini lako ama una hamu ya kuigiza na mwigizaji gani Tanzania ambaye ni maarufu?
Kwa mpaka sasa hivi tumaini yangu ni wengi sana ambao nataka nifanye nao kazi, kwa sababu kitu kipo na nataka nikionyeshe watu tofauti tofauti. Ila kikubwa kwanza sijabezi Tanzania, kikubwa mimi nimebezi hapa nyumbani, kwa sababu ya Waswahili wanasema mcheza kwao hutunzwa.
Ndio. Zanzibar. Kutunzwa.
Kwa hivyo mimi nataka nifanye nyumbani, nionekane nyumbani, kisha nyumbani wao ndo wataweza kunipa sapoti na kuweza kufika huko kwingine ninakokutaka.
Kwa hiyo mwigizaji gani unahisi ni unaweza ukawa kama ukachukulia kama role model wako ama ukajifunza kupitia yeye?
Mimi role model wangu ambao sana napenda kukopi staili zake ni Maulidi. Kwa jina la umaarufu anamuita Mau Mpemba. Naipenda sana kopi yake sababu Mau Mpemba anaingia sana katika tamaduni zetu za Kiswahili. Ina maana mimi sitaki nizivuke zile tamaduni zetu za Kiswahili ama za Kizanzibari.
Tamaduni za ama za Kizanzibari tunasema.
Kwa hivyo Mau nimebaini kama nini kazi yake anapoifanya yeye anaifanya Kizanzibari zaidi. Kwa hivyo na mimi nimetaka niingie pale pale. Sasa ili niingie pale pale, niingie kwenye njia gani niwe ni kama role model wangu. Sijui.
Ndio, sawa sawa. Waswahili wanasema kwamba kwenye safari ya kutafuta kuna changamoto, pana faida zake.
Yes. Yeah.
Tukianza kwenye upande wa changamoto, ni changamoto ipi kubwa zaidi uliokumbana nayo ambapo hata kuna wakati inakufanya urudi nyuma ama ukate tamaa kwenye safari yako ya uigizaji?
Changamoto zipo na ndio maana ukaona hata hivi vidole hivi haviko sawa, vimepishana sana.
Sawa sawa.
Kuna kikubwa, kuna kirefu, kuna kifupi. Kwa hivyo changamoto zipo. Changamoto kubwa ambayo zinatukwaza sisi wasanii, kwanza kuna dharauliana.
Sisi wasanii tuna tabia ya kudharauliana.
Nadharauliana wasanii kwa wasanii. Unahisi inasababishwa na nini?
Hii inasababishwa na sema ni chuki ama ni choyo kwa jina jingine, kwa sababu mimi nafanya lakini mwenzangu anafanya, lakini ufanyaji wake yeye ni tofauti na mimi. Mimi nashutia kamera, mwenzangu anashutia simu. Kwa hivyo yeye inakuwa kile kitu kama kinampenda. Kwa nini yule ashutie kamera, mimi nishutie simu na mimi ni msanii? Kwa hivyo chuki zinaanza hapo.
Ndio.
Ina maana anaweza akaniwekea jealous ya staili hiyo.
Kwa hiyo ni moja ya changamoto ambazo unakutana nazo.
Nakutana nazo sana.
Unahisi hii inaweza ikatatulika vipi, ama unaweza ukaitatua vipi kwa namna moja au nyingine, ambapo ikasaidia wewe kazi zako zikaenda vizuri?
Hii kuitatua kwanza ni serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar iweze kuangalia kwa wale walio chini, kina sisi wenyewe bado tuko chini.
Ndio.
Fahamu? Iweze kutoa baadhi ya fursa tuweze kufanya hichi kitu ili tuwe wamoja, tuitambulishe nchi yetu, tutambulishe visiwa vyetu vya Zanzibar.
Kitu kimoja. Ni yapi manufaa ambayo umeyapata katika kazi zako za uigizaji?
Kwenye manufaa bado manufaa sijayapata, ila nimebahatika kupata tukijiruzuku kidogo. Kikubwa na chengine ambacho najivunia kwa sasa ni umaarufu tu, sababu ukizungumza jina la Hamkorwa basi mtu anakwambia huyu mtu namuelewa, na vile vile Hamkorwa imekuwa ni jina kubwa kwa baadhi ya wasanii wa hapa Zanzibar.
Ndio.
Ndipo popote pale panatokea mwaliko, pengine wa uzinduzi, wa sherehe, watu wanataka kufanya matamasha, hizo fursa zinakuwa zinakuja.
Hongera sana.
Asante sana.
Umesema kwamba hapo nyuma kidogo unapenda kazi ambazo anazifanya Mau Kipemba.
Yeah.
Je, wewe binafsi unakijua Kipemba?
Mimi lazima nikijue Kipemba kwa sababu mimi mwenyewe ni Mpemba.
Wewe mwenyewe ni Mpemba.
Mimi mwenyewe ni Mpemba.
Unaweza ukatuongelea at least maneno mawili hapo tuka.
Ni mengi sana na nikizungumza lazima nizungumze kama role model wangu. Siwezi kuzungumza kama labda anaongea na mama tu.
Hebu tuonyeshe kidogo. Tupe vionjo kidogo.
Unataka vionjo?
Ehe.
Sawa. Wajua ndugu mtangazaji, leo kuniita katika media vizuri tu na kukuja yataka haya na yale nitakupa, wala sikubani.
Ndio.
Ukajua ukasema Wapemba ni wachoyo. Nitaka nikupe moja badala ya moja, unifahamu sijui.
Nakufahamu
Sasa hichi ni kionjo ambacho nimeweza kukiibuni mimi mwenyewe kwa sababu kama Mau, ukimzungumzia Mau, Mau anazungumza, lakini sijaona logo yake ambayo aitia katika sanaa yake.
binafsi. Ndio.
Sasa mimi nimeweza kujiboresha nikawa natia kitu kama kionjo. Tazungumza maneno kunifahamu sijui, ndio hicho ninachokipiga mwenyewe.
Maanake umejiongeza zaidi.
Kunifahamu sijui.
Aisee.
Ipo hivyo.
Hongera sana, hongera sana kwanza kwa kujiongeza, maanake nadhani hata vijana ambao wanatutazama hapa wamepata kujifunza kitu kutoka kwako.
Asante sana. Ndiyo, na ndio maana nikataka tofauti yangu iwe hivyo.
Ndio.
Lafuzi iwe ni sawa, lakini tofauti yangu mimi iwe na logo yangu katika mazungumzo.
Uwe ndio.
Bwana kwamba mtu hata kama atasikia bwana huyo ni Mau anaoigiza, lakini akija akisikia ile kunifahamu sijui, yajue siye ni fulani huyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Na mpaka sasa tangu uanze safari yako ya uigizaji umeingia katika umeigiza movie ngapi mpaka sasa?
Movie zipo zilizofanya, zipo ambazo nimefanya hazijatoka, zipo ambazo nimefanya zimetoka na zinatembea. Na bado tunaendelea kufanya, sababu hata sasa hivi tushakwenda Dar es Salaam kufanya kazi, ila bado haikumaliza. Tunategemea kuja kuimaliza hapa Zanzibar.
Naomba uzitaje at least hata mbili.
Kazi mbili.
Watazamaji waweze kwenda kuziangalia.
Haya, labda mimi nitaje kazi moja ambayo ni maarufu na imetupa umaarufu sana, hiyo ambayo ni tamthilia inajulikana kwa jina la Ungwana.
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 Na nyingine?
Hiyo Ungwana inapatikana Gcom Production.
Ndio.
Ingia ukaandika Ungwana, hiyo ni kazi utaiangalia, ni tafsiri kubwa. Yaani at least hiyo kazi ina miaka inafika 3.5 toka ichezwe na haijamaliza.
Mpaka sasa hivi haijamaliza.
Nimeshiriki hiyo kazi toka sina ndevu mpaka nimeota ndevu. Yeah, ipo hivyo.
Ndio. Kwa hiyo mpaka sasa haijamaliza hiyo movie.
Mpaka sasa hivi haijamaliza.
Lakini bado tunaendelea kui.
Bado tunaendelea. Yeah, tumeendelea kuishoot na tushaimaliza ila bado kupostiwa.
Kuna baadhi ya waigizaji wana vipaji vya kuimba pia.
Ndio. Yes.
Vipi wewe kiupande wako?
Hata mimi Naweza kutunga.
Unacho kipaji hicho. Hebu tupe kionjo kidogo.
Niwape kionjo kidogo. Vionjo vipo, vionjo vipo.
Ehe. Ehe. Ndio.
Kuna hata visikia, ala asiwe na wasiwasi na atafurahi tu.
Mtazamaji pale anataka kuvisikia hivyo vionjo. Ndio.
Ehe, kuna moja nitakupa vionjo kama viwili hivi.
Ndio.
Asema dada wewe wapita ukisema ukijigamba kwamba wewe kushageuka mwewe kwa vifaranga, usifate mitendo ya vitangia cha wanamba. Hicho ni kionjo kimoja ambacho napenda sana kutumia katika kazi zangu, kutia vidokezo dokezo, yani viunganisho basini.
Ndio.
Na kuna moja asema
Kwa hiyo nyimbo umeitengeneza.
zinakuja ni nyingi tu, ila kutokana na muda hatutowahi kuzipiga zote.
Hongera sana.
Njo hapa ule masheli na mihogo isiyo nazi, ukija ukifa ho usitafute adui. Ide, ide, ide.
Naona na biti pia unaweka.
Lazima tuweze kujiongeza. Hivyo ni vionjo ambavyo tunavifanya katika tasnia yetu ya sanaa ili kuburudisha. Najua mtazamaji anapotizama anatakiwa kama ni comedy aweze kuburudika kwa njia tofauti tofauti.
Na imani baada ya miaka mitatu mbele ama miwili utakuwa mtu wa tofauti kabisa, ama utakuwa umekuwa mtu mkubwa kwa namna ninavyokuona unavyokuwa creative, unajaribu kufanya hichi na kile ili kuongeza brand yako, nadhani utakuwa mtu mkubwa.
Yes. Na mimi ndio ninavyotaka. Ndio.
Nikwambie hongera sana, kwa sababu ni wachache ambao wana uwezo wa kuwa na vipaji zaidi ya viwili vitatu.
Yeah. Ni kweli.
Ndio. Kwa kumalizia, una ushauri gani kwa vijana ambao sasa hivi wanaotutazama hapa, vijana wanatarajia ama wanakwenda kuianza safari yao ya uigizaji, una lipi la kuambia?
Ni kweli. Vijana kama vijana ambao wanataka kujitoa sasa katika swala zima la sanaa, iwe ni ya sanaa music ama ya uigizaji, basi kikubwa kwanza ni utayari. Unapokuwa tayari, basi naona kila kitu kitakuwa ni rahisi na wewe.
Tayari.
Kisha vile vile uwe na tamaa.
Tamaa.
Sanaa bila ya tamaa huwezi ukaifanya.
Kwa nini
Kwa sababu sanaa ina mizunguruko mingi, sanaa inakatisha tamaa kwa haraka haraka, lakini wewe bado usipe nguvu ikakukatisha, isipokuwa wewe ujipe nguvu ya kuendelea.
kuendelea?
Sanaa ipo hivyo. So unaweza kufanya kazi. Samahani, hali yangu sio nzuri, ile flu kidogo inanisumbua kutokana na vumbi la barabarani huko.
Pole sana.
Kwa hivyo unakuta unapokuwa tayari kufanya, basi wewe uwe tayari wewe kama wewe, kwa sababu kuna mambo mengi. Unaweza kufanya kazi, ile kazi isitoke, na ile kazi mwenyewe umeitegemea, kwa kazi yangu hii nitapata kuuza, ukafanya na isitoke. Kwa hivyo wewe usikatike tamaa juu ya hilo, wewe endelea kufanya tu, sababu inaweza katokea, ipo siku ukafanya kazi na ikatembea, ikawa ni sababu ya kujulikana kwa kazi ile tu.
Ndio.
Na hivyo ni vitu ambavyo vipo vinafanyika kwa wasanii wengi sana tunaviona. Yes.
Sawa sawa, na shukuru sana kwa kutoa mchango wako kama mwigizaji. Watu wamefahamu mengi kuhusiana na swala zima la uigizaji, lakini pia umewahamasisha vijana katika kuhakikisha kwamba wanajaribu kufanya kwa namna moja ama nyingine ili waweze kupata chochote kitu, lakini pia waendeshe maisha yao. Nakushukuru sana.
Ndio.
Nakushukuru sana. Asante sana kwako wewe mtazamaji wa Zantime. Nadhani umejifunza mengi kupitia kipindi chetu leo hapa. Nikwambie tu asante sana na tukutane wakati mwingine kama huu.